Kwa majina naitwa Junaid Mbarak au Junaid Abdul Kadir, ni msimamizi ama ni mkurugenzi wa kituo cha Free at Last Sober House. Kituo chengine kipo Morogoro na kituo kipo Dar, lakini kwa upande wetu hapa Zanzibar tunashukuru tupo Bububu. Tunajaribu kuweza kusaidiana na wenzetu ambao wanatabika, kwa sababu mimi mmojawapo ni muhanga katika hilo, na thanks God juzi nimetimiza miaka 14, tarehe 23 nilitimiza miaka 14 ya kuweza kuacha dawa bila ya chochote kuchakachua. Nashukuru, na pia ni mtu wa mwanzo katika soba hizi tulizoanzisha kuweza kusimama mpaka leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nasema tulianza vizuri, tukajaribu for the first time kuelezea ama kujua nini dawa za kulevya, tukazungumza vitu tofauti ili kuweza watu wafahamu kama huu ni ugonjwa. Ukiwa kwanza unatumia dawa ya kulevya inakuwa ni kama magonjwa mengine, kwa sababu hakuna mtu ambaye alokuwa na dreams zake alafu zikakatika njiani, ama hakuna mtu aliyechagua kuvuta dawa za kulevya. Mimi mmoja wapo, nashukuru familia yangu, nimepewa elimu, nimeweza kufanyiwa vitu vingi tu, lakini nimejikuta nimeingia kwenye utumiaji bila kutegemea, nikaharibu nilipoharibu, nikaharibikiwa nilipoharibikiwa, lakini nashukuru. Kwa hiyo nimeweza kujifunza kuwa dawa ya kulevya ni ugonjwa, na ugonjwa wenyewe ni ugonjwa ambao una nguvu sana, ni ugonjwa ambao unajaribu kushift, unaambukiza. Unaona eh? Kuna vitu vingi vinaingiliana, lakini kwa muda huu ambao sasa hivi tunajaribu kuweza kusaidiana na wenzangu, kwa sababu I'm not alone. Ningekuwa peke yangu nisingeweza, na nimeshajaribu sana peke yangu sikuweza. Nilikuwa nikijidanganya tu, nitajitia ndonga, nita hivi, lakini hatimaye ndonga navunja ndonga, navunja makubaliano na watu, najikuta narejea tena. Kwa hiyo nilikuwa sifahamu lile tatizo, na mimi for the first time naingia rehabilitation, nilikuwa siamini kama naweza nikaacha dawa kwenye ubao wa dawa nitaweza kuacha kwa mafunzo au maelekezo. Nilikuwa nasema mi nitasema na moyo wangu, lakini for many reason au for many chance nazipata, nilikuwa na feli kusema na moyo wangu, lakini nikaweza kuaccept kuwa kumbe nahitaji kujifunza vitu vingi nilikuwa sivifahamu, marafiki, michezo niliokuwa nikicheza, unaona, sehemu zile zio zilikuwa zikinirejesha kwenye utumiaji wangu, lakini baada ya kupata elimu, meshukuru Mungu, najiona ni mtu mwingine na nikaweza kufata mwongozo kwa sababu dawa ya kulevya ni kama dawa nyingine ama ni ugonjwa tunavyosema kuwa mimi mwenyewe kama mgonjwa wa sukari, unaenda kufungulia ugonjwa wewe mwenyewe. Mgonjwa wa sukari hatakiwi kula sukari, lakini unakuta akiona alua, akiona kitu cha sukari, moyo unaanza kumpiga, anaenda kuchukua mwenyewe kile kitu, anakitumia, endapo tayari anajua kina madhara. Umeona eh? Kwa hiyo kama addiction ya madawa ya kulevya, tunafanya vitu sometime tunaelewa, lakini tunaona tunategemea different result. Labda nikinywa pombe sitoingia kwenye unga, nikivuta bangi sitofika kwenye unga, lakini ni uongo. Inakuwa mtu unajidanganya wewe mwenyewe, na unajidanganya mwenyewe vipi? Kutokana na unaweza ukatumia kwa mfumo wowote, lakini baadaye unakuta unaharibu mifumo yote ulioipanga. Kwa hiyo najaribu tu kuweza kuzungumzia kuwa tulianza madawa ya kulevya, nini tatizo, nini madawa ya kulevya, vipi watu waishi, lakini mpaka leo tunashukuru tumefikia pazuri katika kipindi chetu. Kuna watu ambao tunaenda nao vizuri na watu ambao waloacha ni tuko nao vizuri, wanajaribu kujielewa, kufahamu hili tatizo, kwa sababu tatizo ni si la mmoja. Hii ni vita ya Yani tunasema vita ya nafsi, lakini ni vita ya kitaifa. Kuna pati nyingi watu wanafaa waweze kuplay, yule mtu aweze kukaa sawa. Ametoka sober house, lakini anarudi nyumbani katika ile reality. Kwa hiyo society kuna muda inatakiwa na wao wampokee, wamsupport, sio kumnyoshea vidole, sio kuweza kumtenga, sio yani ni mtu ambaye anahitaji support, kwa sababu muda mwingi mtu alikuwa anaji isolate, yeye anajiona tayari mimi ndo nishakuwa hivi, lakini kwenye masomo yetu tunajaribu kuelekezana, kufahamishana kuwa utafika muda watu hawatukubali, na ukirudi watu wataweza kuona ni yule yule, lakini la msingi ni kuweza kufuata ule mfumo ambao uliopata hapa program, sababu si tunafanya program, kulala kwa time, kuamka kwa time, kila kitu tunajaribu kufanya kwa time. Hata pesa yako ukiwa sober house, wewe hata mtoto wa nani utazuiliwa, utapangiwa matumizi ili uweze kupata ile program ama uweze kurejea katika ule uhalisia, sababu unaweza ukamwachia mtu hela yake akakaa nayo, baadaye unakuta anaweza akafanya ndivyo sivyo, itamtia vishawishi. Na wingi wetu saa ingine tuna fail hata kifamilia, mtu anaweza akatoka akapewa msingi wa ghafla tu 100,000, 500,000, milioni. Sasa inakuwa pale ni bado, kwa sababu yule mtu anahitaji kwanza, yani msingi mkubwa ama kipato kikubwa ni ile kulinda recovering yake, kwa sababu recovering tunasema haitiwi kwenye silver plate, ushaona eh? Wala gold. Sometime kama mi recovery yangu sasa hivi naitia kwenye diamond plate, sababu ina thamani, ushaona eh? Ina thamani sana. Najaribu kuilinda kwa sababu miaka 14 is not easy, sio? Nimeipatia tabu sana. Kwa hiyo nafikiria tu watu tunapaswa tufahamu na wenzangu ambao walikuwa wametumia dawa za kulevya kuwa sisi ni wagonjwa na gonjwa letu linaambukiza na gonjwa letu ni pana sana, lakini linahitaji mwongozo, linahitaji mashirikiano, linahitaji kukamatwa mkono ili mtu akaweza kutoka sehemu moja akavuka sehemu nyingine. Kama mimi nilikuwa hata familia sina, unajua unapotumia madawa unapoteza kila kitu, network inapotea, lakini Mungu amejalia sasa hivi nimeweza kuwa na family, niko na watoto, naona tayari nishakuwa ni mtu mwingine, tunasema ni mwananchi mzalishaji ama ni mtu ambaye tayari naiona ile thamani yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiwa navifanya na mimi nyuma najua kuna watu, sababu sisi wengine tulioanza mwanzo, kuna watu nyuma wanatutizama vipi maendeleo yetu, vipi nyendo zetu, na tunajitahidi ili kuweza kufika ile sehemu ambayo tunatakiwa tuweze kufika. Lakini kwa mtazamo mmoja au mwingine naweza nikasema waraibu ni watu ambao tunasema si kujishtukizia, lakini ni watu ambao wingi wakisha kuingia katika utumiaji wanajaribu kukaa pembeni, akiwa ana talent anaiweka pembeni, nakaa pembeni, kwa sababu addiction inabeba kila kitu, inapora, inakupora kama we msomi, kama we una talent, wewe wa aina yoyote, inaanza kukupora pole pole hadi kwamba inafika muda unajikuta wewe sasa unaanza kujitenga na wenzako, unaanza kujitenga na familia, unahisi hawa watu sasa hivi mimi hatuendani tena, sio type zangu, sio choice zangu. Unaona, kule addiction ndio inakufikisha. Lakini unapoingia katika recovering, mi mojawapo nilipoingia katika recovering, zile nguo nilokuwa nikivaa nje, baada ya wiki nilikuwa sizitaki tena. Tanki ambayo nguo zangu nasema sio zangu, unaona, kwa sababu tayari inakuwa mtu ushaanza kujielewa, unaona eh? Unaanza kurudi katika ule uhalisia, ile back to reality. Kuna vitu unaanza kuona, unajishtukizia, na inafika time ukisha kuanza kutoka ndani ya ile short period, ndani ya wiki moja ukisha kutoka madawa, kwa sababu kuna detox, unakaa detox ndani ya tunasema ni 72 hours unapata medication, ukisha kukaa sawa, hiyo arosto tunasema Ukisha kutoka kipindi cha arosto, unaanza sasa kusimama ndani ya wiki pale. Ukishakupata wiki sasa, unaanza kuitiwa kwenye majukumu. Kama nyumba zetu sisi hatuna wafanyakazi, lakini tunajipikia sisi wenyewe. Leo utaingia jikoni, kesho utapelekwa chooni, kesho kutwa ukumbini, kesho kutwa uwanjani, unazunguka ile rota, sababu kuna rota inasoma ya majukumu na kuamka asubuhi 12:30, saa 3 umekaa kwenye kiti, ukitoka saa 3 mpaka saa 5:30, 5:30 pamepikwa pamefanywa nini, saa 8:30 hata umerudi tena kufanya klasi, saa 10 imeisha, saa 11, 11:30 tunafanya meeting. Kwa hiyo tuna vipindi vitatu. Vile vipindi ndiyo vinatuwezesha sisi kuweza kujifahamu, kwa sababu tuko na vitabu vyetu, tuko na vitu vyetu vingi, na hivyo vitabu havipatikani madukani, ni vitabu ambavyo vimetungwa na wenzetu ambao walioanza mwanzo. Kama Amerika amekuja mtu, mimi sijazaliwa, yeye tayari ana recover. Umeona, kwa sababu tunafanya saa ingine convention zile za World Convention ishafanyika, na hapa tuko na East Africa Convention tunafanya, iliyopita tulifanya Arusha. Kwa hiyo wanakuja watu wa recovery kutoka nchi mbalimbali, mnakutana. Kama iliyopita Amerika wameingia watu nafikiria karibiana nasema milioni 3, unaona eh? Sasa kama huko anakuja mtu ana miaka 45 yuko recovery, mtu ana miaka 40, wewe mwenyewe ukimwangalia unaona da, sisi hatujachelewa bado, lakini sababu nakutana na wenzetu wengine pia hivyo hivyo, mtu anatoka kwako, mtu ana miaka 3, sisi wengine tushapita miaka 10. Kwa hiyo bado hatujachelewa, tunahitaji kukamatwa mkono ili tukaweza kupata ile njia nzuri ya kuweza kuwasaidia na wenzetu. Mi nafikiria naongea sana, nitoe nafasi kidogo, kama kuna wenzangu nitarudi tena.
Asante, asante sana ndugu yangu Junede, bila shaka tunashukuru sana kwa kutufungulia, manake umetupa darsa kubwa na background. Labda ndugu yangu Khatib, karibu sana Khatib.
Assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa barakatuh, karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante Sheikh Mohamed. Kwa kweli leo nilitarajia niwe msikilizaji zaidi, lakini wawepo naona Junaid yuko peke yake, wenzetu wengine wako kwenye, nasoma message huko, wako kwenye function zingine huko da. Lakini kwa hakika imekuwa ni safari ya mafanikio kwa namna moja au nyingine, kwa sababu moja ya mafanikio ni elimu, taaluma ambayo kwa hakika tumeipata sisi wenyewe washiriki kuanzia mwanzo wa hichi kipindi mpaka hapa ambapo tumefikia. Tumepata kujifunza mengi tusiyoyajua kupitia ndugu zetu hawa, sababu nyingi zinazochangia vijana wetu ama vijana wenzetu kuingia kwenye haya mazingira. Bahati pia na sisi sasa pia tuna vijana ambao kumbe kwa kupitia elimu hii tuna uwezo wa kuwasimamia, tunajenga uwezo pia wa kuweza kuwasimamia. Lakini kwa hakika ni shukuru sana washiriki hasa kutoka upande wa serikali ambao kwa kweli na wao wamefanya kazi kubwa sana kujaribu kutuonyesha namna gani serikali pia nayo kwa upande wake inafanya juhudi nyingi ambazo kwa kweli zilikuwa zinaonekana ziko chini kwa chini, na kwa ukubwa na upana wa tatizo lenyewe hili zilikuwa hazionekani, na tulikuwa tukiona kama ni mchezo mchezo fulani tu, data data fulani tu, ingawa kuna matatizo mengi ama makoseo mengi ambayo pia yaliainishwa kwenye mifumo yenyewe ya serikali, lakini pia tumejifunza juhudi nyingi sana ambazo zinafanywa na serikali. Wameweza kutujibu maswali mengi ambayo kwetu sisi yalikuwa ni rahisi tu, lawama nyingi, lakini pia waliweza kutupa moyo kwa kiasi na tukapata moyo ama uthubutu pia wa kusema kumbe kuna namna moja au nyingine na sisi tunaweza kutoa mchango wetu. Nilikuwa nikimsikiliza Bwana Junedi hapa, alikuwa akitaja namna ambavyo unaweza kufika mahali kwa kama ni mwathirika wa madawa, basi mwenyewe ukajihukumu kwamba jamii inanitenga moja kwa moja. Imenikumbusha hadithi ya mdogo wangu ambaye tunaelewana sana, lakini yuko kwenye haya madawa. Ingawa yupo kwenye madawa, bado tumeendelea kuelewana sana kwa muda mrefu, lakini Kuna picha ambayo iliniumiza sana kupitia haya maelewano yetu makubwa, lakini naye alijisikia dakika za mwisho hivi kama nimemtenga, kitu ambacho hakikuwa cha ukweli, na ilikuwa ni picha ambayo iliniumiza sana. Alikuwa yupo Forodhani pale na mimi nilipita nikiwa nipo kwenye kazi. Namna ambavyo alini approach na mimi niko katikati ya kazi, nilijaribu kumfahamisha kwa haraka, lakini hakuweza kunielewa. Nilikuwa niko na mwenzangu, tulikuwa tuko kwenye timu kubwa. Kwa vile wale wenzangu hawakujua kama ule ni mdogo wangu, wakati nikijaribu kumuelekeza, basi wale wenzangu walimchukulia kama ni mlaunga tu huyo, ni mlaunga yoyote tu. Kwa vile wakajaribu kumsukuma na kufunga mlango wa gari ambalo na mimi nilikuwa nimo. Ile picha ya kuwa kama nimemtenga au nimemdharau haiwezi kunitoka, maana nilimtizama sura yake alivyo inamisha, na kwa bahati mpaka leo hatujaonana tena. Sasa kwa kweli kuna mambo mengi, kwa kweli tunaguswa katika nyanja tofauti. Wale ambao walipata kuathirika kama vijana waliingia kwenye mtego, wameathirika, lakini hasa hata sisi ambao hatujaingia, basi hakika tumeguswa, tumeathirika kwa ndugu zetu, hata wengine ni wazee wetu, makaka. Wakati tukifanya majumuisho haya, kwa kweli ni shukuru sana pande zote, pande za hawa vijana wenzetu ambao wamekubali kuyazungumza kama haya ambayo anazungumza Junaid, na pia kwa upande ule wa serikali. Lakini kwa kweli pia tunapata nguvu kuendeleza hili gurudumu. Wakati tukijaribu kufanya hizi hitimisho, tunasema sio mwisho wa hizi juhudi, ndio zinaanza. Na niseme kwamba tuko pamoja, tuko pamoja, tumepata ari zaidi, na inshallah tuwe pamoja kwa kweli. Naomba nisite hapa kuwapishana wengine.
Ndugu yangu Khatibu, asante sana kabisa, asante kwa kutuzungumzia hasa huu mfano wa ndugu yako ambao umetupa. Kwa hakika lengo la labda nitaanza mwanzo kidogo, kwa sababu ndio nimefika nyumbani sasa hapa na naweza sasa tuweza kuzungumza vizuri zaidi kuliko. Basi ndugu zetu wote ambao mmeungana na sisi hapa leo, gumzo letu la Ndonga-Talk linafikia hatima yake, ndio ni siku ya mwisho leo. Tumerekodi episode au tumefanya mazungumzo katika episodes 9 huko nyuma, vipindi 9 huko nyuma, ya leo ndio cha 10, ni kipindi cha majumuisho na hitimisho. Kwa hivyo tunajaribu kufanya majumuisho ya kile ambacho tumekizungumza. Tunajaribu kupitia mule ambamo tulipita kidogo kidogo, kuangalia ufupisho wa yote yale, lakini pia kuangalia namna ya kusonga mbele baada ya hapa. Na tunashukuru hapa tumeungana na Junaid ambaye ameshatoa maelezo marefu ya kutosha na ni mwanzilishi wa miongoni mwa nyumba wenyewe wanaita sober house, nyumba za matunzo, tuseme si matunzo hasa kwa maana ya kutunza, lakini pia ni maana ya kurekebisha, kufundisha watu namna ya kutoka katika matumizi ya madawa ya kulevya. Na yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa waathirika, kwa hivyo ni mtu ambaye anaishi yale ambayo anayatenda, kwa maana ya kusema kwamba yale ambayo anayafunza yeye pia aliwahi kuyaishi na anajua namna ya kutoka. Tunashukuru sana kabisa. Chimbuko la mazungumzo yetu haya, watu ambao mnajiunga nasi hapa leo hii kwa mara ya mwanzo, ni kwamba niliwahi kwenda nyumbani Zanzibar, nikakutana na vijana hawa ambao tumeungana nao hapa, ambao wao wanaendesha juhudi za kuwaondoa wenzao katika matumizi ya madawa ya kulevya, na tukasema kwamba tufanye kitu ambacho kitaweza kusaidia. Mojawapo ikawa ni njia hii ya kufanya mazungumzo haya waziwazi, ili kwa mazungumzo haya kufanyika, basi tuweze kuchangiana maarifa, uzoefu, mikasa, visa, lakini pia kuangalia njia ya kuweza kutoka na kusaidiana. Na tunashukuru kwamba leo wakati tunafika kipindi chetu cha 10 tumeshazungumza mengi ya kutosha, au si ya kutosha, lakini bila shaka haitoshi leo tutakapozungumza ambayo halimaliziki, lakini tumejitahidi angalau kuchora msingi wa barabara ambao tunapaswa kupita, njia ambayo tunapaswa kupita katika jambo hili ni kulizungumza waziwazi, kinaga ubaga, bila ya kuficha jambo, kwa sababu Waswahili husema mficha uchi hazai. Na sisi hili jambo la madawa, matumizi ya madawa ya kulevya ni jambo ambalo limo ndani ya jamii yetu. Kwa hakika limekuwa sehemu sahizi ya makuzi ya watoto wetu mitaani, vyuoni, skuli, madarasani, kazini, pote pale, michezoni.
Unga na madawa ya kulevya ni miongoni mwa vitu ambavyo wanakumbana navyo kila siku. Namna ya kujitoa, namna ya kutokuingia kwenye janga hilo ndio jambo tunafuta hapa kulifanya kwa pamoja, kwa sababu tunajua hasara yake nini. Amesema Junaid hapo kwamba unga unanyang'anya, unapora, unapoka, unapora kila kitu ambacho mtu anacho. Kwa hivyo na tunajua sisi ambao wengi wetu ambao tuna ndugu, tuna jamaa au sisi wenyewe kipi tumeipoteza katika kadhia hii ya unga. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba leo mmeungana na sisi hapa katika kufanya mahitimisho. Ndugu yangu Khatib amezungumza mfano mzuri wa ndugu yake mwenyewe, Junaid mfano wake mwenyewe amezungumza hapa. Tunasonga mbele, tunataka tuhitimishe leo hii, halafu tuweze kujua baada ya hapa tunakwenda wapi. Atoya, karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam ndugu yangu, karibu sana. Sasa tunashuhudia nawe pia.
Wallahi mimi sina mengi katika hii mada, ila ni washukuru tu waliotangulia, wametuonesha mwanga na wametuonesha matumaini ambayo sasa hivi yapo, kwa sababu kweli kipindi cha nyuma ndugu zetu hawa tulikuwa hatuwachukulii kwamba ni tatizo, tulikuwa tunawachukulia kwamba ni mambo ambayo wamejitafutia wenyewe, kwa hiyo watajijua wenyewe. Lakini kila muda unavyokwenda, elimu inavyotolewa, kwa hiyo yanatupa mwanga kwamba haya ni matatizo ambayo yanahitaji sana elimu ya hali ya juu itolewe kwa jamii, kwa sababu sasa hivi Zanzibar ni tatizo ni kubwa sana, ni kubwa sana, na kila elimu inavyotolewa sasa watu wanaamka. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wanaojitolea kama hivi kuja kwenye magrupu ya kijamii, kwenda kwenye mitaa na sehemu nyingine, kwenda kutoa elimu hii ili watu wengi wafikie, tusiwachukulie tena kama vile tulivyokuwa tukiwachukulia zamani ndugu zetu wa aina hii. Kama kuna msaada wowote wasaidiwe vyovyote itakavyokuwa, ili warudi katika hali yao ya kawaida. Kwa kweli kupatiwa matibabu ni jambo ambalo la dharura, ni jambo la dharura kwa ndugu zetu hawa. Kwa hiyo mimi niwashukuru tu watu wa mada ambao wamelifikisha jambo hili, na mimi ni wasihi kila inapotokea fursa kama hivi, basi wajitokeze wayazungumze ili elimu ifike mbali. Asante sana.
Haya, asante sana ndugu yangu Watoya kwa mchango wako na kwa indhari ambayo unatupa, bila shaka imepokelewa. Asante. Takiuni, Taikuni, sema Taikuni imekuwa unapanda juu hapa. Taikuni, karibu sana. Taikuni,
Nashukuru tu unipa mwaliko, tumeona si budi kuupokea. Kwanza asalamu alaikum babangu na wengineo ambao tupo katika rumu hii.
alaikum salam ndugu yangu, karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nishukuru tu na kuwapongeza jitihada za baba zangu, kaka zangu katika midahalo au mihadhara mizuri kama hii. Nipende tu kuhusiana kwamba hivi ndivyo vitu hususan vinaweza vikatusaidia katika kutuweka pamoja, kwa sababu tukiangalia tuko kwenye mapambano ya vitu vingi, tunataka labda siasa nzuri, taifa jema, kizazi bora pia cha kesho. Sasa hawa ndo tuseme hawa tunaowazungumzia hapa kwenye hii topic mara kwa mara tumekuwa nikipita ya Ndonga, kwamba tunapoteza nguvu kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nishukuru tu waandalizi wa hii, wasichoke, tie moyo na tuungane zaidi na zaidi kuweza kujadili vitu kama hivi vya tija ya msingi, kwamba vikituweka pamoja, tukiamka tutasaidiana kulijenga taifa kwa pamoja kwa nyanja tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja, kila mtu yupo hapa ili asipotee, ila asaidiane na wenzake kufanya jambo fulani liweze kuwa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana babangu Mohamed, sina mengi.
Asante, si machache kwa hakika hayo na mazuri sana, bila shaka ni mchango mkubwa sana kwamba tujitokeze, tuwe wazi kuzungumza, maanake katika kuzungumza huwa tuna watu ambao tunawasaidia au tunajisaidia pia wenyewe, na wakati mwingine tunavyosema kwamba hili jambo la si la mmoja, linamhusu kila mtu. Asante sana Taikuni. Khatibu, karibu tena. Khatibu, karibu.
Haya, asante sana. Ingawa namuona Sheikh Junaid hapa, nafikiria kama misamiati yake anasema anawashwa washwa, anataka kuongea hapa. Lakini nilikuwa na tamani niliseme neno jingine kwamba tunashukuru kwa uwepo wa hiki kipindi. Kwa hakika sisi vijana Tumepata nafasi ya kujumuika na wazee wetu mbalimbali, hatuwezi kumshukuru mmoja mmoja, lakini kuna majina ya babu, akina mzee Haidar na wengine. Kwa kweli tumejijengea jukwaa la kuweza kukokomoka kwa kweli, ambayo yako kwenye mioyo yetu, yale ambayo tunaona ni vikwazo, ni sababu, ndio matatizo yenyewe. Tumeweza kuijadili jamii yetu kwenye mazingira mbalimbali, lakini pia tumeweza kuijadili jamii yetu katika nyanja mbalimbali, kifamilia, kama jamii yenyewe, sehemu za kazi, maadili, tamaduni, dini na mambo mengi.
Ndio.
Kwa kweli kujenga jukwaa kama hili linatupa nafasi pia ya kukua, ya kuikuza jamii. Tumeweza kujisoma kwamba kumbe jamii yetu ina mambo mengi, lakini tumekuwa tukiweka kwenye nafsi zaidi, tumekuwa tukiongea vichochoroni zaidi, lakini kumbe hapa tumepata nafasi na kujitoa woga kwa kiasi, kumbe tunaweza tukazungumza. Binafsi naweza kusema pia kipindi hichi kimefikisha ujumbe wa moja kwa moja kwa serikali, kwa sababu tulikuwa siku zote tunao wenzetu wa serikalini hapa, na kuna baadhi ya mambo yalipatiwa ufumbuzi kwa wakati. Kuna maswali yalijibiwa kwa wakati kabisa. Kweli tumefanikiwa kwa kiasi, tumeweza kutoa nafasi ya kutoa madukuduku mengi, tumeweza pia, naamini tumeweza pia hata kuichochea serikali kwa namna moja au nyingine kufahamu kwamba kuna mambo raia kumbe wanayafahamu, kuna mambo raia kumbe ama kama jamii tunayafahamu hivi, kumbe yako vingine. Tumetoa mchango wetu kwa kiasi kupitia kipindi hiki, na kwa kweli ni hatua, kwa kweli ni hatua. Nadhani kuna wenzangu wana mengi zaidi, basi waendelee. Nafikiria Junedi alikuwa anataka kuongea lakini yupo, nilikuwa simuoni. Basi niwape nafasi na wenzangu wengine waendelee.
Asante Khatib, nakushukuru sana kabisa. Naam, bwana Junaid.
Assalamu alaikum, narudi tena kidogo.
Wa alaikum salam tena, karibu sana.
Mi nashukuru kwa nafikiria michango ya watu ni mizuri na wingi ambao wanajaribu kuchangia ni swala ambalo linatugusa kwa wote, kwa sababu addiction au utumiaji wa dawa za kulevya katika famili zetu imeweza kila mmoja kumgusa, kama si wake wa nani yake, yani ndani ya familia, ni ndani ya familia. Kutoka ndani ya familia, hata jirani yako akiwa na kera, basi tayari ujue huyo ni wako. Kwa hiyo tunasema, kuna msemo tunasema, ukiweza kumsaidia mteja mmoja tayari umeshasaidia nyumba 40, kwa sababu anapotoka, for example, anapokaa mpaka akifika safari yake barabarani, kama hajaharibu basi ujue ataharibu. Kwa hiyo anapotoka mmoja tayari zimeshaokoka nyumba karibiana 40 pande nne, kwa sababu leo atasema anaenda kushoto, kesho anaenda kulia, kesho anaenda mbele, kesho anapita kwa nyuma. Kwa hiyo mchango wangu ama mazungumzo yangu kuwa vipi mtu anapoingia na vipi mtu anapotoka. Sasa hivi tumekuja kugundua kuwa watu tunawacha dawa za kulevya, lakini unakuta nini mtu kitu afanye ama kile kitu cha kufanya unakuta hakuna. Unaona eh? Kwa hiyo pale kuna vishawishi vinamsababishia tena yule mtu arudi. Sio wote, kwa sababu tunapeana elimu kuwa na kazi, kuwa huna kazi, kuwa huna pesa, kuwa huna kabisa, bado haijasaidia wewe ndo ukatumie dawa za kulevya. Lakini kwa maisha tuseme tunaoenda nayo, mtu akipata kitu cha kufanya tayari anajaribu kubadilisha hata akili, na ndio maana pale anapoingia sober house kuna vipindi vitatu. Asubuhi ameamka amepata feeling session, amepata na klasi ya mchana, akipata na meeting ya jioni, tayari ile akili inakuwa imeshachoka, anaweza kurest, akaweza kulala, akaamka na wazo jipya. Kwa hiyo tumekuja kugundua au kuona sasa hivi kuwa Tunawacha na vijana wa wingi wanawacha, wanarejea kwa sababu hawana shughuli muhimu ama shughuli ya kufanya. Vipo vitu tunajaribu kufanya, lakini sio endelevu. Unaona, watu wengi kama tunavyojua wanaotumia dawa za kulevya sio watu ambao wamesoma wenye elimu. Kama utasema atarudi katika kwenda kufanya kazi benki, unaona, ana vyeti labda ataweza kuajiriwa sehemu, anatumia kazi za nguvu ama atumie akili yake ama afunzwe kitu aweze kupata talenti mpya, unaona. Kwa hiyo mchango wangu kama tunavyosema leo ni hitimisho, tuweze kupata msaada wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu wingi tunawacha, lakini hamna kitu shughuli ya kufanya. Kuna mtu ambaye pia amejitokeza kama Musa ambaye anaibua zile talent za vijana, lakini ameshindwa kwenye material, unaona eh? Kama soba tuna vitu tunafanya, tutafuga kuku, tutaweza kufanya miradi tofauti, lakini zile resource tunakosa, ama ile kukamatwa mkono. Unajua sengine unapokamatwa mkono unaweza na wewe ukajiinua, unaona, na kuinuka kule unakuta uinuki wewe peke yako, unainuka na wenzako, kwa sababu you are not alone. Kwa upande wetu sisi kama Sober House ama wale watu ambao tulioacha dawa za kulevya, tumeshanyanyuka. Mtu akishapata miezi 6, mwaka mmoja anarudi, sio kwa sababu yani kuna vitu amevikosa, lakini kuna reason nyingi tu zinamrejesha, ila akiweza kukamata kitu cha kufanya inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ataweza kujipatia kipato, ataweza kujisimamishia yale maisha yake, akaondokana sehemu moja akaweza kwenda sehemu nyingine. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu nipo nao, mtu anakaribia miezi 8 kwenda mwaka mmoja, kwamba nikitoka sina kitu cha kufanya, bora nahisi ni kuwepo nisaidie wenzangu, pia naweza kama anafanya service, lakini nikipata kitu cha kufanya uongo. Na mtu yule unakuta kakaa miezi 8 mwaka, pengine akitoka atakutana na vitu fulani, ameweza kupata kazi, anasimamisha maisha. Mwingine mtu hajapata, unakuta anarejea kwa sababu kuna changamoto zimemkuta na zile hisia zake hakuweza kuzizuia, lakini wingi kama mtu anapata kitu cha kufanya, basi ni mtu ambaye anaweza akanyanyuka ama akajinyanyua akaweza kubadilisha ile new chapter, ushaona, akafungua ukurasa mwingine, mtu akaweza kuwa na familia na maisha yakaendelea. Kwa hiyo mi mchango wangu ni huo, japo hapa kuna wenzangu pia wengine nawaona, namuona Sabri, naona naye kama anataka teacher hapa, mwalimu naye Kjam atarudi. Kwa hiyo na nitarudi tena kipata nafasi inshallah tajaribu kuchangia, lakini zaidi kama mahitimisho ningeliomba wadau, serikali tunashukuru, tunaenda nao vizuri, wanatusaidia, wanatulinda pata first, tunapewa ile first priority, ni watu wa aina fulani, ili mtu asende pale akakaa akaganda akapata huduma, tunaondoka.
Kwa sababu ilipotea.
Na hata mitaani masheha, watu ambao unajua ukifungua kwenye hizi nyumba watu wanaona labda hichi ni kikundi cha wahuni, kikundi cha watu wizi, majambazi, lakini tunashukuru Mungu wana unafika muda wanatuelewa na tunakuwa kama ni walinzi wa mtaa, kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana. Akipita hata mtu mwizi tayari, bwana wewe ukiharibu tushakuona, anapita mbali na yale maeneo. Sehemu nyingi tulikuwa tunapata challenge hizo kwa nyumba zenyewe ni za kukodi, tunakodi nyumba. Kwa hiyo tunapokodi nyumba ni watu wanatuchukulia labda ni kikundi cha kihuni, hawa ni majambazi, wizi humu ndani, wanataka sasa hivi kutuingilia mtaani. Lakini ukisha kuanza kufahamu sasa, tuna vikao vyetu, tunawaalika saa nyingine waje kusikia nini tunakifanya ndani, tunafanya open meeting, wageni waje wajue. Kwa hiyo wanapotuelewa tayari na wao wanakuwa ni pati moja ya kutulinda sisi na kuweza kutusaidia katika njia moja au nyingine. Mi nafikiria niweze kuwapa nafasi na wenzangu. Shagwa, tuko pamoja, tunasema Zanzibar bila madawa inawezekana, kwa sababu sisi tupo katika harm reduction, tunajaribu kusaidia wale ndugu zetu wenzetu ambao wanateseka ama wanatumia mambo mengine, mambo ya madila na masapla tunawaachilia serikali, lakini kama mimi na wenzangu ambao tulioingia katika madawa ya kulevya, tuliovuta madawa ya kulevya, tunajua njia nzuri au njia gani ya kuweza kuwasaidia wenzetu wale ambao bado wanateseka.
Inshallah khair.
Haya, asante sana kabisa, nakushukuru sana kabisa. Nadia, muda mrefu hatujakupata. Karibu sana Nadia.
Yeah, yes, kweli asante sana. Asalamu alaikum. Sijui mnanisikia, naona kabisa network ikikatika.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nashukuru mtanisikia kwa kadri mnavyonisikia kwa sababu naona kabisa network inakatika, lakini nashukuru kwamba leo tuko kwenye majumuisho na hitimisho la kipindi chetu hichi cha Ndonga-Talk, lakini haina maana kwamba ndo tumemaliza katika mambo ambayo tumepanga kuisaidia jamii, na hata kwa hiyo Ndonga-Talk inakuwa tumemaliza kwenye mazungumzo tu, lakini kiutendaji sasa wa kazi za vitendo tunaanza rasmi insha Allah. Tumeshaanza mazungumzo na taasisi mbalimbali za kuona tunaweza kushirikiana nazo vipi ili kuweza kuwasaidia sasa hawa ndugu zetu katika kufanya shughuli ili wasirudi tena kule kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo lazima tutafute kitu ambacho kitawashughulisha kidogo, na ndio maana tuko na ndugu yetu Musa, tunajaribu kushirikiana naye. Yeye kwa upande wake anatoa eneo la kufanyia hizo shughuli, na yeye mwenyewe pia ni mwalimu wa hizo kazi za mikono, lakini bado tumejikuta tunakwama katika vitendea kazi kwa ajili ya kufundisha hizo kazi. Pale kuna wanafunzi, tutasema wanafunzi hawa ndugu zetu ambao wameacha kutumia madawa ya kulevya, tunawachukua pale, wanaingia kwenye mafunzo yakiwemo ya darasani kwa kipindi cha miezi 3 ambapo wanafundishwa lugha, namna ya kucommunicate, wanafundishwa mambo ya kufanya mambo ya ujasiriamali, namna ya kufanya masoko na namna tofauti, na pia wanapata counseling pale. Kwa hiyo wanapomaliza miezi 3 ile, kwa sababu hawa watu wameshaathirika, wametoka kwenye jamii, kuna matukio ambayo waliyafanya kwa kipindi ambacho walikuwa wakitumia madawa. Kwa hiyo sasa tunawatengeneza tena kuweza kurudi katika jamii ili kwamba angalau waweze kuiface ile jamii, kwa sababu tayari wameshaharibu. Kwa hiyo wakimaliza miezi 3 hiyo, kuna miezi 3 sasa ya kufundishwa kazi za mikono. Kwa hiyo wanafundishwa pale utengenezaji wa batik, kwa sababu yeye mwenyewe Musa ni interior designer, lakini pia shughuli zake ni mambo mengi ya art and craft, na biashara zake ni zaidi kwa ajili ya soko la utalii. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo yeye anafanya na ndio urahisi wa kuweza kuvi access kwa pale kwake. Kwa hiyo wanafundishwa kutengeneza batiki, watafundishwa kutengeneza sabuni, wanafundishwa kutengeneza mafuta ya kufanyia masaji, wanafundishwa ushoni, wanafundishwa vitu, ni kazi za mikono. Kwa hiyo wanapomaliza pale, wapo ambao wanaweza kubaki kuendelea pale kwa kama sehemu ya waajiriwa, ingawa wanakuwa sio waajiriwa rasmi, kwa sababu mpaka itokee kazi apate yeye kwenye kampuni yake ili na hao wapate. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo kama huo, sio kwamba wanakuwa wameajiriwa rasmi. Lakini pia wapo ambao wanapata fursa sasa kwamba okay, tumetengeneza sabuni, kwa hiyo wewe chukua sabuni hizi, umeshafundishwa masoko, ushafundishwa ujasiriamali, toka sasa, nenda na wewe ukatarazak, utarudisha cha pale, lakini na pia utapata na wewe riski yako. Kwa ufupi, tunakuwa kwenye mfumo wa kufanya wawepo busy, manake wasiwe na ule muda idle ambao utawarudisha kule tunakosema kwa sababu ya ukosefu wa kitu cha kutenda. Lakini tumekwama madarasa kwamba yalisitishwa, ingawa tunategemea katika Februari hii kurudisha tena darasa moja la wanawake ambao pia wanatumia madawa ya kulevya. Hawa wataanza sasa wao ile miezi 3 ya mwanzo kabisa ya counseling na mambo mengine ya darasani. Lakini kwa hawa ambao tuko nao tunategemea sasa kama tutapata msaada, maanake tuongee ukweli, tumesita kufanya hizo activities sasa hivi kwa sababu hakuna material za kufanyia hizo activities kuendelea. Lakini pia biashara yetu tutasema tunaofanya pale inategemea zaidi soko la utalii.
Na tunajua mambo ya corona yaliathiri kidogo mifumo ya utalii, lakini kwa sasa tunaweza kusema kidogo kuna mwelekeo. Kwa hiyo kilio chetu kikubwa ni support.
Haya, wakati tunamsubiri Nadia arudi, naona Mwalimu Ali amepanda tena. Mwalimu Ali, karibu.
Haya, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, karibu Mwalimu Ali.
Mimi nasema kwamba kwa sasa nimeingia hichi kipindi cha tatu, lakini nimefarajika sana kwanza binafsi kuona kwamba kuna jukwaa kama hili la kuweza kutoa kuzungumza matatizo ya kijamii au matatizo ya kisiasa na kiuchumi, tena matatizo ambayo tunasema yako critical, yako mazuri kweli kweli, na kitu ambacho nilichokipenda kwamba kama juzi alikuwa Bwana Juma ambaye ni mhusika ambaye tunamuona zuri, hatukuwa hakuna mtu ambaye ana say katika upande wa serikali moja kwa moja, lakini sisi tunahisi kwamba kile kitu kina uzito na unaona kwamba jamii inateseka na inaumia na haya mambo na mambo mengi yameibuka. Kwa sababu usifikiria mimi mtu kama Bwana Juma kuweza kumtaja wazi wazi kama ule sheha wa maeneo fulani ambaye alifanya jambo. Kwa hivyo tunasema kwamba hichi kipindi kwanza ni kizuri na kina constructive kweli kweli, kinajenga alafu kinatoa michangio ambayo iko madhubuti, alafu uzuri wenyewe tuna share zile experience kutoka sehemu kubwa ya ulimwengu, watu kutoka Afrika, kutoka Ulaya, kutoka Arabuni, kutoka wapi, kutoka. Kwa hivyo unaona kwamba unatunda yale tunasema zile ile michangio inatoka sehemu tofauti tofauti, na unaliona ili kwamba ni tatizo la kidunia kwamba kwa hivyo na sisi tumefanikiwa na tumecheza sehemu yetu, na sisi kama sisi watu wa dini kwamba tumeshafikisha, na wakati tumeshafikisha sasa, wale wasimamizi sasa wao wakizembea sasa, wasiposimamia swala kama hili, na bila shaka wanakuwa hapa wapo na taarifa hizo wanakuwa wanazipata hasa wakizembea, tunasema sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tumeshaondosha dhima yetu, kwa sababu dhima yetu sisi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba ondosha uovu kwa mkono wako. Sasa hapa mkono maana ni nguvu, uwe na nguvu za kiutawala, nguvu za kiserikali, unaweza kuondosha. Lakini sasa sisi hatuna nguvu hiyo. Basi kama huwezi kutoa kwa nguvu, basi ondosha kwa nini? Japo kwa kusema. Na hapa tumeona jukwaa la kusemea na watendaji wapo ambao sasa ni jukumu lao. Sasa sisi tumeshatenda, na hili la mwisho la kuchukia ndo tunachukia. Kwa hiyo tulikuwa tunachukia, lakini tumepata sehemu ya kusemea. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hili jukwaa ni jukwaa kubwa na jukwaa zito na jukwaa madhubuti, tena lina experience kubwa. Hili jukwaa hili linaweza likashinda bunge la nchi yoyote ile, kwa sababu wao sema wako official, lakini sisi hapa kwamba tunatizama matatizo beyond the borders, kwamba si kwamba tunatizama ndani ya jamii fulani tu, kwamba hata nje ya jamii, tena tatizo ambalo linazikumba nchi changa, linazikumba nchi kubwa, na tunatafuta kutafuta ufumbuzi wa kutibu masuala haya. Sasa mimi nasema kwamba hili ni jukwaa zuri na nimechelewa mimi kuligundua jukwaa hili, lakini sasa hivi naona nitakuwa na ndio maana leo nilikuwa kila nikikaa mbona kama nimepungua kitu fulani hivi, kwa kumbuka kumbe kuna club house sijajiunga, ndo nikaingia muda ule. Kwa hiyo mimi nasema tu Sheikh Mohamed ni fikra nzuri mlioanzisha na jukwaa hili liendelee na michangio na kuja hapa very constructive, au vile vile kwamba kuna watendaji wa kila sekta. Kwa hivyo mimi nikushauri au nitoe ushauri wangu kwamba inapokuja mada nyingine, basi tuhakikishe tunawapata wale watu at least wana uzito fulani. Kwa mfano tatizo la kiuchumi, basi at least tupate mwanauchumi ambaye tunahisi kweli ana uzito, anaweza kuzungumzia ule uchumi, alafu na sisi tutatoa fikra zetu na kuonesha kwamba kumbe huu uchumi ambao unatuzungumzia, kumbe ndo maana maisha yanakuwa hivi, pengine umekosea pale fulani. Kwa hiyo mimi nasema mada hii tulichambua vizuri na tukaonesha michango ya taasisi za dini kujua jua mada hii, lakini vile vile tukatazama jamii nayo ina jukumu gani, tukatazama nani viongozi wana jukumu gani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwa kifupi kwamba ni very constructive na tuendeleze, na dada yangu hapo Nadia usichoke. Zuri huku kwetu tunaona kama tuna tatizo la mtandao, lakini bado hichi kipindi ni very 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 constructive na ni kizuri. Mimi nimalizia, nisichukue muda mwingi, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Maalim Ali Amr, asante sana kabisa. Maalim Muhammad naona amewasha mic saizi. Maalim Muhammad, karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Maalim.
Nadhani eh, Kwa leo tunahitimisha, lakini kuhitimisha kwa kipindi hichi ndio matayarisho ya vipindi vinavyofuata. Nami nitangulize pia kupongeza kwa sababu ni pahala ambapo tumekuwa huru kabisa katika kuzungumza, na wakati mwingine imekuwa kwamba unafika pahala unajiuliza, lakini bado watu wanasikia, kwa sababu muda ambao tunapata ku organized crime tukapata kuambiwa elimu, maanake kwa sababu tulipata watu ambao ni wahusika wa masuala kama haya. Kwa mfano, uliambiwa kwamba wanapotokezea watu 10 kujiingiza wakawa ni waraibu wa madawa kulevya, basi ugumu wake wa kutoka pengine unaweza kuwa mtu mmoja ndio ambaye akachomoka katika juhudi kubwa. Kwa hivyo ni tatizo kubwa kabisa, na ikaja data ambazo zimeonyesha kwamba yule mraibu ambaye tayari kakolea kwa siku anaweza kutumia 70,000 mpaka 120,000. Sasa ukizisikia habari kama hizo, wakati mwingine unashtuka kwamba ni tatizo kubwa kabisa. Kwa jamii tunaiasa kwa sababu sisi tunafanya kazi katika jamii, tuwaonyeshe kwamba hili ni tatizo kubwa, tatizo la kitaifa, tatizo la kilimwengu, na si tatizo la kushughulikiwa na mtu mmoja au kikundi kidogo cha watu. Ni tatizo la kujumuika sote kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja linamhusu. Tuliwahi kusema kwamba tunakuwa na mashaka, roho zetu zinakuwa katika taharuki, huwezi hata kufuga kuku kwa sababu akiweko watu kama hawa, hata kama hatoki katika nyumba yako, basi na sisi majirani tunaathirika kwa namna moja au nyingine. Hata ukienda katika nyumba za ibada, ukisema mimi nataka niweke baskeli yangu, wanaweza kuja kula mlaunga akachukua baskeli yako. Ukisema unataka kupanda mgomba, ndizi yako imepea, unaipiga hesabu inakuja kukatwa, ukifuatilia utambue ni hao walaunga. Kwa hivyo hatuna utulivu na hakuna mtu ambaye yuko salama kwa kweli katika maisha ya uwepo wa hili tatizo. Kwa hiyo jamii lazima tuzungumze nayo, tuwafahamishe kwamba huu ni uhalifu, haya ni makosa. Na kingine ambacho nilikuwa niko makini sana katika kufuatilia ni swala la ushuhuda, kwamba kulikuwa na wengine ambao kama ndugu yetu Junaid ambaye aliwahi kupitia experience kama hii, aliyaona mengi akawa sasa hivi ni mwelimishaji. Kwa hivyo hakuna swala la kukata tamaa, na wanaofanya masuala kama hayo wakati mwingine ni watu wa karibu yetu, tunawajua, na kwa kweli wanatuharass, kwa sababu mimi ilikuwa yuko kijana wangu, mtu wa karibu namjua, ilikuwa ananiomba kila siku, "Eh bwana, wewe nipe nipe nipe." Sasa nikauliza, nishachoka namkimbia. Kuna mtu akaambia, "Ah, dawa ya mlaunga moja ndogo tu, hebu mpe kama 5,000." Mwambie ichukua 2,000, nenda kachukue chenji alafu nirejeshee. Anaambia ukimwambia nenda chukua 2,000, 3,000 nirejeshee chenji, huyo ndio umemwambia asije tena, maanake hatorudi tena. Kwa hivyo ni watu ambao wakati mwingine wanatutia unyonge, kwa sababu wanapoteza ile heshima mbele ya jamii, wanakuwa si waaminifu tena. Tufupishe maelezo kusema kwamba kwa kweli ni mengi ambayo tunajifunza, na kama alivyozungumza ndugu yangu Ali Amur, ni hakika kwamba ni pahala ambapo ni jukwaa la watu kutoa mawazo yao, kutoa michango yao, kutoa uzoefu wao, lakini hata kutoa ushauri mbalimbali wa kukabiliana na tatizo kama hili, ambapo tunazungumza kwamba ni tatizo sugu, ni janga la kilimwengu, na kama hatuwezi moja kwa moja kuliondosha hili, kututumua, kuling'oa, basi walau kidogo tupunguze hii hali. Bado tunaieleza jamii kwamba hili ni tatizo kubwa, ni uovu, ni uhalifu, ni dhambi, ni jambo lisilopendeza, ni jambo linalochukiza. Kwa hivyo hawa ambao wanatumia haya madawa ya kulevya pia waweze kuona kwamba unapotumia madawa ya kulevya, manake wewe unaingia katika uhalifu, unaingia katika makosa, unaingia katika dhambi, unajishushia heshima yako, unaondoka na uaminifu wako, unakuwa ni mtu ambaye huna hadhi, huna heshima mbele za watu. Yaani hakuna lolote lile jema ambalo mtumiaji wa madawa ya kulevya analipata, isipokuwa maskini anakuwa anaandamwa na msururu na mtungo wa madhara, likitoka hili linakuja hili, likija. Na wengine maskini tumewashuhudia, tumesikia kwamba anafika pahala mtu anakufa kwa sababu anaiba kitu ambacho ni duni thamani, lakini watu tuambie watu, wananchi wenye hasira wameamua, mtu ukija kufuatilia background yake kwamba huyu kilichomsukuma hivi ni uraibu wa madawa ya kulevya, na nguvu kazi itakuja kuwasaidia wazazi wao, lakini maskini wengi katika hao Kama vile wamepoteza mwelekeo. Bado tunao nafasi, tusikate tamaa, kwa sababu wako ambao wametumia halafu wakafika pahala wakaungama, wakagundua madhara yake, wakarudi wakawa ni watu ambao tunaungana nao, na leo wamekuwa ni watu wa kuelimisha. Na la mwisho kabisa ambalo kwa upande wangu kwa sasa kwa kuchangia suala la malezi, nalo hili tumeligusia sana katika mazungumzo yetu kwamba jamani, hii maisha kweli yametuzonga sana, tumekwama katika maisha, lakini wanaume na sisi tusipoteze muda, tujenge ratiba ya kukaa kabisa na watoto wetu, vijana wetu, kusema nao, kuzungumza nao, kuwahofisha juu ya jambo kama hili, wasije wakathubutu kuingia. Bado narudia katika kumbukumbu ya mtaalamu alilozungumza kwamba ikitokezea kuingia watu 10, uko uwezekano wa kutoka mmoja wakabakia tisa. Kwa hivyo anayeingia huku alafu kutoka inakuwa kazi yake ngumu kabisa. Kwa hivyo sisi wazazi, watu wazima, wazee, tusichoke kabisa katika kuelimisha, kuonyesha madhara yake, kuonyesha kwamba ni kitu kibaya, kitu kisichofaa, na hata wake zetu wa majumbani, wanawake nao pia wapunguze kuwa na pilika nyingi, watoe muda katika wasaa wao hata kwa muda wa dakika 20 pengine katika wiki, kukaa na wazazi pamoja na watoto, kuwafunza mambo mema, kuwakanya na kuwahofisha juu ya yale ambayo yanaweza yakatokezea, kwa sababu hili jambo kwa kweli hatuchekani, linaweza kubisha hodi likaingia nyumba yoyote ile. Hatuna salama, kwa sababu hili ni tatizo, na hawa ambao wanafanya haya matatizo ni watu ambao wana mbinu nyingi, wana mikakati mikubwa. Kwa hivyo kwa kweli jambo kama hili nirudie kwa kumaliza kwamba tunakushukuruni sana Mohamed na wenzenu kwa kufikiria kitu kama hichi, nasi tuko pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu jambo lolote ambalo linaleta madhara ya jamii hatuwezi tukalifumbia macho tukakaa hivi. Sisi tutakwenda kuulizwa mbele ya haki, kwa nini mmeona jambo linadhuru jamii na nyinyi mlikuwa mnayo nafasi ya kulisemea, ya kulikanya, ya kulikataza, mlinyamaza kimya. Tusifumbe mikono, tuendelee kupambana na suala kama hili, na mwisho wetu, kwa sababu dhamira yetu ni nzuri, tunaweza tukafika pahala pazuri katika suala kama hili. Tuko pamoja katika hali zote, na kipindi hichi tunakiunga mkono, na hongereni sana kwa kuweza kufikiria jambo kama hili. Asante sana, shukran Mohamed.
Asante sana Mwalimu Mohamed, pia asante kwa mchango wako. Naona Nadia maiki yake iko wazi, nakukaribisha Nadia sasa hivi, lakini natambua kwamba na Bahan tayari upo juu hapa na Bwana Haji pia uko juu. Kwa hivyo baada ya kumalizika Nadia, tutakuja na Bahan alafu tutakuja Bwana Haji, alafu baada ya hapo tutaangalia uwezekano wa kumaliza mazungumzo yetu ya leo. Asante sana. Naam, Nadia, karibu.
Sawa, mtandao wenyewe unasumbua, kwa hiyo nitajitahidi kwenda haraka haraka ili niweze kumalizia pale nilipoishia. Kwa hiyo tulizungumza nini sisi tunafanya, lakini pia tuna kilio chetu kwa upande wa serikali kwa sababu ndo kama kwenye familia tutasema hii ndio baba. Hawa ndugu zetu hata wanapomaliza, wanapotoka katika sober house, pengine wengine wamesharudi, wameshakuwa safi kabisa, lakini hawapati tena fursa katika jamii za kuaminika tena. Kwa hiyo tunajaribu kufanya mazungumzo na serikali sasa kupitia taasisi mbalimbali ili kuweza kuona hawa watu ambao tutasema tumewatoa sisi, kama wazungu sema tuna voucher, kama mmesikia kuna soko ambalo limezinduliwa pale la samaki Malindi. Kwa hiyo kuna kampuni ya usafi pale itaingia. Kwa hiyo mimi nilikwenda physical kwenda kuzungumza na wahusika kwamba je, wanaweza kutuchukulia vijana wetu hata kama ni watano tu ambao sisi tunasema hawa safi, watuchukulie kuwepo pale katika angalau hizo shughuli za usafi hizo zinazohitaji taaluma kubwa, na kama watu wetu hawana watapata fursa watu wengine, lakini hizi ambazo tunasema wanaweza kufanya watu wowote wakiwa trained, pengine kama labda kuna usafi wa kwa kutumia mashine, pengine wakifundishwa ndani ya siku 3 4 watakuwa competent na wao wanaweza wakapata hizo fursa. Kwa hiyo tuko kwenye hatua tutasema za awali kufanya mazungumzo hayo na tumepokelewa vizuri, lakini tunasubiri sasa nini kitakwenda kufanyika, kwa sababu lazima nikiri kwamba kwenye serikali mfumo au muundo wa ufuatiliaji kidogo unakwenda kwa kasi tofauti. Kwa hiyo tunajaribu pia tuna push, tukiambiwa labda basi kuna mtu fulani mtamuona, tunakwenda. Tukiambiwa msubiri muda fulani, ukifika ule muda tunakwenda. Tunajaribu kila namna Kuona vipi tunaweza tukawasaidia hawa, maanake sisi lengo letu isiwe wanatoka alafu pia sisi hatujaweza kuwaendeleza wakakwama. Kwa hiyo tunaweza, kama sisi hatuwezi kuwaendeleza kwa sasa kwa mifuko yetu na nini, lakini angalau tuweze kuwaingiza kwenye maeneo ambayo wanaweza kusaidiwa na kujiendeleza. Lakini pia tuna program ambayo tunaita ya prevention sasa ya haya matumizi ya madawa ya kulevya, na hii imekuja kwa sababu tumegundua kwamba kuna watoto, hatujawaita vijana hawa bado, ni chini ya miaka 18. Kwa hiyo kuna watoto ambao wameanza kuingia sasa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunataka kufanya kwa hawa walioanza kuingia katika hatua za awali, vipi tutawasaidia, lakini pia vipi tunaweza tukawasaidia hawa ambao tunahisi wako kwenye high risk ya kuingia huko, vipi tunaweza tukawa prevent ili wasiingie huko. Kwa hiyo tumeanzisha program inaitwa Tambua Kipaji ni Hazina. Kwa hiyo kama nilivyosema, platform yetu sisi ni kutokana na Musa Gallery. Kwa hiyo tunafanya mashindano na tumeshawahi kufanya mwezi wa Novemba. Tunafanya mashindano, tulikusanya wanafunzi kutoka katika skuli mbalimbali, lakini pia tulichukua na ndugu zetu ambao wameathirika na madawa wameathirika na ugonjwa wa ukimwi, kama nyumba hizo wanazolelewa hawa watoto ambao pengine wamezaliwa nao na nini. Kwa hiyo pia nao walikuwepo katika sehemu ya vijana ambao tunataka kuwasaidia, kwa sababu lengo ni la kuwa prevent. Kwa hiyo kuwa prevent haitoshelezi tu kwa wale ambao wako maskulini, lakini pia tunalenga kwenda mpaka kwa wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, na tumeanza kuingia huko kuweza kuangalia vipi wanaweza wakapata fursa na wao ya kujiunga na kuendelezwa ikiwa wataibuliwa vipaji. Na pale haiko peke yake tu kwamba wanakuja wote wachoraji, kuna kazi nyingine za mikono, kuna wengine waigizaji, kuna wengine. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuvilea vile vipaji, lakini pia namna ya kuwafanya wasije wakashawishika na kuingia katika pande nyingine za matumizi haya madawa ya kulevya, kwa sababu tumezungumza katika vipindi vyetu vilivyopita kwamba huu utumiaji wa madawa ya kulevya ni mama wa baadhi ya uhalifu mwingine, na tuliuzungumza uhalifu wa watu kuuzwa, uhalifu wa watu kubakwa. Uhalifu huu wote tumeangalia kwa asilimia kubwa umechangiwa na matumizi haya ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia katika kila upande vipi tunaweza tukasaidiwa. Kwa hiyo kuna mchangiaji mmoja alisema mara nyingine tukifanya vipindi ikiwa masuala ya uchumi, tumwite mtu wa uchumi labda aje kunini, labda ni kwa vile ya kusikia vipindi vyetu vilivyotangulia vilikuwa vinakwenda kwa session na kwa mfumo huo. Tunasikiliza watu kwenye jamii wanasemaje, tuliwasikiliza watumiaji wenyewe wanasemaje, tuliwaita wanasheria na hata huyo katibu mkuu wa tume ya kurekebisha sheria tulimuita pia katika vipindi vyetu hapa, walikuwapo na wakajaribu kutuambia hizo sheria mpya zilivyotumwa na vipi zina operate. Lakini pia Bwana Juma Zidiheri ni kamishna wa tume ya kupambana na madawa ya kulevya, lakini akiwa pia anamwakilisha kamishna mkuu wa tume ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumuone tu kwamba tuna connection pia nzuri ya viongozi serikalini ambao wanatusikiliza na tunapenya kwenye ofisi zao, ili kama wanavyosema kwamba hawasikii yanayozungumzwa huku chini. Kwa hiyo sisi tunakwenda hata ikibidi door to door, lakini tuwafikie waweze kusikia hichi kilio tunachokilia kuhusiana na mapambano haya ya madawa ya kulevya. Mambo ni mengi na yanahitaji nguvu ya pamoja, kwa sababu hili janga ni la kila mtu, tutasema ni la kila mtu. Kwa Zanzibar yetu ilivyo ndogo, hakuna mtu ambaye halijamgusa. Lakini pia kila mtu aone sasa ana nafasi na yeye katika kulikwamua hili jambo, kuliondosha au kusaidia watu. Kila mtu ifike time aone kwamba na yeye ana nafasi hiyo, isiwe kwamba hili jambo ni la serikali tu, lakini Hawa tunaishi nao kwenye mitaa yetu, ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni watu ambao tumesoma nao, wengine tumewahi kufanya nao kazi, wameingia kwenye mtihani. Hili jambo ni letu sote kwa pamoja. Kwa sasa naomba niishie hapo ili nitoe fursa kwa watu wengine, lakini kama kuna maswala ambayo nataka kuulizwa kuhusu jumuiya na nini tunafanya, niko tayari kujibu. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Nadia, nakushukuru sana kabisa kwa saizi umepata muda mzuri, manake simu haikukatika saizi, nakushukuru sana kabisa. Najua kwamba mawasiliano nyumbani mabaya sana, lakini nadhani kwamba tutaweza kumaliza mazungumzo yetu dakika 10 zijazo kwa salama salamini, angalau muda ulibakia tuweze kuyamaliza haya. Bwana Haji, karibu sana tafadhali, karibu Bwana Haji.
Sheikh Mohamed, asante sana, nashukuru sana kwa nafasi na naomba niwasalimie wote hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana bwana wangu.
Naam, shukran. Na nashukuru sana Sheikh Mohamed. Kwanza nianze na shukurani za dhati kwa sababu nimeona hapa umesema ni majumuisho ya Ndonga. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza nianze maelezo yangu kwa kukupa shukurani za dhati kabisa kulipa uzito jambo hili katika nia safi ya kuweza kutoa mawazo, fikra, maelekezo kwa ndugu zetu ambao wameathirika katika suala hili la madawa ya kulevya na masuala mengine yaliyogusiwa hapa, udhalilishaji, familia pengine na vijana hawa. Vijana hawa wangelikuwa hawakutumbukia kwenye mrengo huu, ungeona wazi kwamba wangelikuwa ni faida kubwa sana, si tu kwa familia zao, lakini vile vile kwa taifa. Kuathirika kwao katika mwelekeo huo wa kutumia madawa kumeathiri wao wenyewe binafsi, kumeathiri vizazi vyao, kumeathiri watoto wao kukosa mapenzi ya baba na mama, kumeathiri pia hata wazee wao, wakati mwingine kuishi katika mazingira magumu sana ya kuwa na stress, mawazo mazito sana ya kuwa na kuona kwamba watoto waliowazaa hawakuwa ni matarajio ya kuwa wajenge familia na kuishi katika hali ya amani na kuwa ni faida kwa ujumla. Lakini baadaye walikuwa pengine wengine ambao waliendelea kuishi katika hali hiyo na hadi kufikia kupoteza maisha, walikuwa ni mzigo na walitengeneza huzuni kubwa sana. Kwa hivyo shukurani hizo za dhati kwako na naomba uzichukue, na ni kwamba wewe kama mwananchi unaonyesha zaidi ni namna gani unavyoumwa na wananchi wako, ndugu zako, jamaa zako na nchi yako kwa ujumla. Kwa hivyo huo ni wajibu ambao kwamba umeufanya, na kwa sisi ambao tulikuwa tukija hapa kusikiliza wataalamu wetu wanaofanya juhudi za dhati katika kufanikisha suala hili, na wao vile vile tuwape pongezi za dhati kabisa kwa juhudi zenu ambazo kama mnazifanya. Pengine miongoni mwenu kama mlivyosema hapa, mlikuwa ni wahanga wa jambo hili, lakini mulipata tanabu ya kuweza kukaa mkachukua uamuzi mwingine wa kuweza kubadilisha mwelekeo na kufikia leo hii kuwa na nyinyi mmekuwa ni walimu ambao mnajaribu kuwaokoa wale ambao kwamba wameathirika. Sheikh Mohamed, mnajua muda wako unakwenda. Ni kwamba machache ambayo ningetaka kusema kwamba tujitahidini zaidi kuwa karibu na watoto. Sote hapa ni walezi, tutengeneze mazingira ya watoto kuwa ni marafiki zaidi kuliko kuwa ni wazee wenye kuwatisha na kuwapelekea wengine kuchukua maamuzi ya kutokuwasikiliza wazee, kuanza kuwa na fikra za kwamba mimi wacha nichukue mwelekeo wangu kwa sababu baba ananifanya hivi au wazee wananifanya bullying, wananifanyia dharau za namna kama hivi. Kwa tangu utotoni tutengenezeni mahusiano ya watoto wetu kuwa ni marafiki zetu, tuwe tunawashauri, tunawachukua katika halaka ambazo kwamba ni zenye kuwaongoza kimaadili, tuwachukue katika utaratibu wa kuwafahamisha namna ya kuwa ni wenye kuwa kutoa mchango kwenye kujenga familia, kwenye kujenga jamii yenye utulivu, kwenye kujenga mapenzi kwa nchi yao, kwa sababu kuathirika kwao kunapelekea madhara kabisa kwa nchi. Nchi inapoteza wazalendo, wanaonekana kama kwamba sasa hawa ni kama aina fulani ya mazombi wanaozunguruka tu katika hii nchi yao wakiwa hawajitambui, wanajinyima nafasi za kuthaminiwa kama binadamu, wanajinyima nafasi za kuweza kupata ajira na baadaye wanakuwa ni wahanga ndani ya nchi yao husika. Suala hili Sheikh Mohamed si la kwetu tu, suala hili linaathiri takriban dunia nzima. Ukiangalia masuala haya ya madawa ya kulevya katika miji hii ya Los Angeles hapa Marekani, miji mingine mikubwa mikubwa kama huko Chicago, New York au sehemu nyingine, ni madhara. Watu wanaishi kama, nisitumie neno chafu, sijui kama panya niseme, kwenye maeneo mazito makara machakachaka hivi fulani. Juhudi hufanywa, lakini wakati mwingine zinagonga ukuta.
Kwa sababu kama nilivyosema awali kwenye michango yangu katika ndonga hii kwamba madamu kuna watu wanafaidika na suala hili, kwa hivyo hawatokuwa wao na kiwewe cha namna yoyote kuwaathiri wale wateja wao, hata kama watapoteza maisha, na wako tayari kuzalisha wateja wapya. Kwa maana hiyo, kizazi kipya tunakiona, hususan hiki cha kwetu Zanzibar, watoto wadogo tunasikia wanaathirika kwa kuvutishwa madawa ya kulevya, wakianzishwa na mabangi haya, wakija mpaka wakawa sasa wamekuwa addicted, wanafikia kutumbukia katika masuala ya udhalilishaji haya ya ujinsia. Kwa hivyo ni timu hii kubwa sana inayoendeleza mambo haya. Sheikh Mohamed, muda wako ni mdogo, una watu wengi kwenye list. Mimi kwa nasaha zangu hizo na kwa mapenzi ya dhati kabisa kwa ndugu zangu wote, kwa nchi yangu, naomba Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu, atulindie vizazi vyetu, atulinde na sisi wenyewe hapa, kwa sababu hili si la mmoja, hatunyoshiane vidole, bali kila mmoja anaishi kwa hofu, anaishi kwa hofu kwamba akija Zanzibar, akitembea mtaani atapigwa panga pengine kwa kijana aliyekuwa ameathirika na unga, atapigwa pengine rungu na mtu ambaye kwamba pengine amepoteza imani ya ubinadamu kwa sababu ya athari ambayo amekumbana nayo. Sheikh Mohamed, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam ndugu yangu Haji, jazakallahu khair. Nashukuru sana kabisa alivyosema kwamba muda wetu unaendelea kumalizika na wamepanda watu wawili muhimu sana hapa, Babu na Juma, Sheikh Juma Zidi Kheri. Kabla hapo nilikuwa na Bahan na Sabri. Kwa hivyo sasa watu wetu kuzungumza wameshaongezeka, baada ya kuwa watatu wamekuwa ni wanne sasa. Nitakuomba na Bahan dakika zako mbili, Sabri ukiwa tayari dakika zako mbili pia, Babu na Juma tutapeni muda zaidi kwa sababu nyinyi watu wazima wetu. Babu, tafadhali karibu sana.
Ah, asante bwana, nimeupata hapa katikati huu mjadala na nimeona juu hapa inasema episodi ya 10 majumuisho na hitimisho. Sasa hitimisho hili bwana Mohamed Khelef, yani ndo hichi kikao kitakuwa ndo cha mwisho au hitimisho hili umelizungumzia kivipi kiundani? Manake kwamba ndo tuhitimishe haya yetu tunayozungumza. Hebu nipe kwanza kidogo tip hapa ili nipate kuzungumza yale nataka kuyazungumza.
Haya, asante babu. Kwa hakika hitimisho hili ni kuhitimisha mazungumzo haya kuhusu haya Ndonga-Talk. Haya mazungumzo tangu tulipoanza tuliyapanga tuzungumze kwa vipindi 10 na leo ndio kipindi cha 10 cha mwisho hichi. Kwa hivyo kwa mazungumzo, gumzo hili ndio tunamaliza hivi leo, tujaliwa Mwenyezi Mungu, tunafanya hitimisho na majumuisho yote ambayo tumeyazungumza, lakini kazi yenyewe ambayo kwa sababu hii nilikuwa ni kuchechemua fikra na kuchechemua mawazo, na tayari alhamdulillah tumepata mawazo na fikra. Mojawapo ni fikra ambayo umekuja na wewe na wenzako ambayo ya kuanzisha taasisi ya pamoja diaspora pamoja na nyumbani Zanzibar. Kwa hivyo ndio miongoni mwa faida kubwa sana ya kipindi hiki ambayo tumepata ni hiyo, mojawapo ni hiyo fikra hiyo. Kwa hivyo mazungumzo haya yanamalizika hapa leo hii, lakini kazi ambayo inatokana na mazungumzo haya ndio inaanza sasa, tujaliwa Mwenyezi Mungu. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mazungumzo kuhusu jambo jingine, si tena kuhusu madawa ya kulevya, lakini kuhusu jambo jingine ambalo linatokezea kadhia zetu Zanzibar. Kwa hivyo hapa leo tunaishia mazungumzo ya jambo hili. Babu, karibu tena. Kwa hivyo hiyo ndio muhtasari wenyewe.
Ah, asante, asante jamani.
Karibu babu.
Salamu alaikum na wote mliokoko hapa. Na nasema nilipitwa pitwa labda leo kidogo asubuhi, sababu nilikuwa na meetings hapa na pale. Sasa kweli yamezungumzwa mengi na yatazungumzwa mengi na kila ukiyaona, na siku hizi alhamdulillah mitandao inafanya kazi, unayaona mengi. Sina haja ya kutaka kurejea kila wakati yale kwa yale. Wizi umezidi, labda watu hawako peace, hawako nini. Kwa hivyo hayo yote mshayazungumza na mpaka viongozi wetu wa serikali waliokuwako hapa wameshayazungumza hayo. Kwa hivyo tumekuja katika kutafuta solution, nini kifanyike au vipi kifanyike kuhusu kulihitimisha hili suala. Kwa hivyo nafikiri nilisema Mohamed Khelef zamani juzi ile kwamba ndio tuunde, na wewe ndo umekuwa appointed kwamba utakuwa ndio mwenyekiti wa hiyo kamati. Mwanzo mgumu, lakini tutafika, na inshallah na imani hiyo kwamba tutafika pahali ikiwa tutaunganisha na wenzetu waliokuwa nyumbani ambao wana resource, wana mambo mengi ya kufanya. Kwa hivyo sina haja leo ya kuyazungumza mengi nini tunatakiwa tufanye, kwa sababu huu mjadala utakwisha leo, lakini hiyo kamati itakayoundwa ya kulishughulikia hili ndio ipate nafasi ya kuyaboresha yale nini ifanyike. Kwa hivyo sina haja zaidi ya kuyazungumza plans nini, kwa sababu ninazo nyingi, baada ya kwamba tukishakuwa tumelikubali hili suala ya kusaidia wenzetu huko nyumbani, ndio tutakuja na plani na kushirikisha hii. Sheikh Mohamed Khelef, ningekuomba kwamba wewe ndio ukae utafute kila kona ya dunia ambayo Mzanzibari yupo na ana uchungu na hili suala, kama alivyosema Sheikh Haji hapo kwamba kila mtu linamuuma.
Kuona vizazi, ikiwa si chako wewe, cha rafiki yako, cha mwenzako, cha jirani, cha mtu uliosoma naye, cha yote haya yanakuja katika picture ambayo inaumiza kwa kusema kweli. Kwa hiyo mimi langu kubwa ni kwamba ndio maana nikasema sitaki kurejea na kurejea tena, yamefanyika, tunayaona, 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 tutafute njia gani za kufanya. Sasa tutakapokuwa tumeunda hiyo tume au tumeunda hiyo suala ambayo watu wapo hapo wanatusikia, ili tupate kuboresha. Kwa hivyo mimi leo sitokuwa na haja ya kutaja details gani tuzianze, lakini nazo na katika maushauri nitakaoweza kuutoa mwingi upo, lakini tuwapate kama nilivyosema. Nafikiri kuna Bwana Juma, kuna Binadi hao na kuna kina Junedi hao, tunafahamiana vizuri tu. Kwa hiyo tungeifanya hili najua next week utaingia katika masuala mengine Sheikh Mohamed Khelef, na wewe unakuwa uko busy katika hii clubhouse zako, hutoweza kulizungumza hili tu kila wakati. Kwa hivyo nafikiri tukimaliza hapa, ungeitafuta hiyo njia, nilikutumia namba yangu ya simu, alafu wewe uunde hiyo timu, tuanze kuchakarika na vipi tutafanya. Kwa hivyo hapa mimi sina haja ya kutaja details za kwamba lazim tuweke zile details. Kwa hiyo hapo nimemaliza na nashukuru sana, sina haja ya kuchukua muda mrefu, lakini nimeyasikiliza maneno matatu ya Sheikh Haji hapo aliyozungumza, na mimi naungana naye kwamba kila mtu linamuuma hili swala, na tulifanyieni ufumbuzi kwa msaada wa serikali, ikiwa tutapata tuliokuwa nje kuwasaidia wenzetu waliokuwa huko nyumbani, lakini kwa kupata msaada huo tunasema sisi wa serikali, basi tunaweza tukafanikiwa. Maanake si lazima, huwezi janga hili ukalitoa lote Zanzibar kwa wakati mmoja, lakini utasaidia wengi kuwa watapata ilmu, watapata msaada kiasi fulani wa kuliacha, na watatanabahi kuona kwamba kumbe kuna wenzetu wanatujali na sisi wanapofikiria masuala kama hayo, kwa sababu nimeona clip nitakwambia ni juzi, sina haja ya kuininilia sana, lakini sijui kama ina related na mambo ya kudawa kulevya. Jana sijui juzi nilikuwa natembea, kuna kijana ana 50 years, si kijana maana ndo miaka 50, mtu mzima, mfano tu kaweka yale marasta na manini, kwa hivyo ile appearance yake ilikuwa inaonekana mbaya. Kwa hivyo kapata ushawishi labda kutoka kwa mtu fulani, au kaambiwa kiasi fulani, au kaelimishwa kuhusu kitu fulani, kwa bwana labda manywele hayakukai mazuri wewe, au basi tumeona video inatembea, kakatwa na kapewa 100,000. Kwa hivyo vitu kama vile tu nimepenyeza ili tupate kuona kwamba msaada wetu unaweza ukasaidia. Kwa hivyo hatujui history ya yule kijana aliyokatwa manywele juzi, na yale marasta yanaonyesha kuliko hata Bob Marley mwenyewe. Inawezekana hayuko katika mambo ya madawa ya kulevya, hayuko katika nini, lakini ile appearance yake mtu anamjaji vingine, which haitakiwi vile. Lakini alhamdulillah watu wamefanikiwa kumkata manywele yale, na akasema kwamba kuanzia sasa hivi. Kwa hivyo akafanywa jokes, vitu kama vile tunaviona, tunaona ufahari kuona kwamba huyu jamaa bwana, hawa wamemtoa katika majanga yale, japo kishakuwa miaka 50 sasa hivi, kishapiga nusu karne. Kwa hiyo vitu kama hivyo jamani, mimi ndio wasia wangu huo kwamba tusichelewe. Bwana Mohamed Khelef na wengine wanaonisikia hapa, iundwe hiyo kamati haraka iwezekanavyo, alafu tuanze kupublicity haya mambo ili tusaidie hili janga inshallah. Mwenyezi Mungu na alivyosema na dua zenu zitasaidia, kwa sababu sote tunataka mema ya kwetu, ya nchi yetu, ya ndugu zetu, ya jamaa zetu. Jamani, hapa mimi nimeishia hapo, nisikilize na wengine, alafu tena inshallah tutaendelea. Asalamu alaykum.
Babu, asante sana Abu Hussein, asante sana, jazakallahu khair, asante kwa ujumbe ambao umetuachia na tayari nimeshawasiliana nayo inbox huko. Kwa hivyo inshallah hili ambalo tumelidhamiria hapa tujala Mwenyezi Mungu tutalisimamia na litakuwa. Hii ndio miongoni mwa faida kubwa kabisa ya kuanzisha gumzo hili. Mwenyezi Mungu amekuleta wewe na wenzako wengine hapa ambayo ili tuweze kuliendeleza katika njia ya vitendo. Sasa baada ya mazungumzo tunaenda katika vitendo sasa. Jazakallahu khair. Bwana Juma zidi khair, karibu sana tafadhali. Karibu sana bwana.
Naam, asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi bwana wangu. Karibu sana.
Na mimi nashukuru kama walivyoshukuru wenzangu kukaribishwa katika kipindi hiki, lakini pia nishukuru kwamba kwa kupewa forum katika vipindi vyote ambavyo nimevikuta vya nyuma. Niombe radhi tu huwa nachelewa kidogo kujiunga, lakini kuna na changamoto za mambo ya kuzunguka zunguka na makazi yenyewe yalivyo. Labda mimi katika kufungia, nitoe kitu kimoja ambacho nimekishuhudia wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulipata bahati ya kuambatana na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar Nikatembelea gereza letu kuu la Zanzibar Pakinua Miguu lile pale Kilimani. Ukweli jamani, hali ni mbaya, yaani tuzungumze ule uhalisia kabisa, hali ni mbaya. Tumewaona mahabusu ambao wako gerezani, lakini tumeonana na wafungwa ambao wako gerezani, lakini pia imetugusa sisi kama viongozi wa serikali kwamba je, hatuwezi kuja na alternative punishment? Kwa sababu kweli sheria tumezitunga ni kali na tumezitunga kwa lengo la kudita kwamba watu wasijiingize katika uhalifu wa dawa za kulevya. Lakini kama ukiangalia mazungumzo hapa ya forum, kama anavyozungumza sana mzee wangu babu hapa, huwa napenda sana anavyozungumza na michango yake kwamba still kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine kuwasaidia hawa watu tukawatoa kwenye uhalifu na wakawa ni raia wema. Of course katika mazungumzo ambayo tuliyazungumza na Mheshimiwa Jaji Mkuu, lakini pia ni suggestion ambayo bosi wangu pia kamishna wangu jenerali amekuwa anaizungumza sana kwamba tunaweza tukaja na alternative punishment ambayo ya kuwasaidia hawa vijana. Kwa mfano unakuta kwamba kiwango ambacho wanakamatwa navyo vijana wengi ambao mimi nimekuta kwa mahabusu na wengi wao ambao tunafahamu ni nguvu kazi ambayo inapotea sasa hivi, ni kiwango kidogo kwa nadharia, ukiangalia kwa nadharia kukamata mkononi, lakini kwa sababu sheria zilivyotungwa ziliangalia zaidi madhara ambayo yanasababishwa na ile dawa yenyewe husika. Kwa mfano kwa Zanzibar kiwango kikubwa kinaanzia gramu 1 ya heroin au cocaine, na ukiangalia gramu 1 ya heroin au cocaine ni kiwango kidogo sana kwa kukikamata mkononi hivi, lakini sasa tunachoangalia ni ule uhalisia wa uharibifu wake iwapo kinaingia katika jamii. Sasa tulijaribu kujiuliza kwamba je, hatuwezi tukapata alternative punishment tukasuggest labda ambazo zinaweza tukasaidia, na hii ni forum ambayo kama hii ambayo mzee wangu babu hapa anaililia kwamba tuanzishe kitu cha kuwasaidia na kubadilisha watu wakawa raia wema, sababu otherwise kwamba tukisema kwamba tustiki huku huku kwenye hizi strictly punishment ambazo zipo, jamani, hali ni ngumu, na niseme ukweli kwamba magereza yanaanza kujaa, kwa sababu hata tulipoenda hapo Kinua Miguu tuliona watu wako very congested, na hatuwalaumu wenzetu wa magereza kwa sababu sisi tunawapelekea, tunawakamata sisi na tunawapelekea wale watu kwao kule, lakini ndani ya wiki moja tu unaweza kukamata vijana zaidi ya 7, 8 mpaka 20. Sasa kila siku tunakamata tunapeleka. Of course wajibu wetu ni kuondoa wahalifu mitaani na kuweka katika sehemu salama, lakini bado kama ambavyo wanavyosuggest wenzangu hapa kina babu kwamba room ya kuwasaidia wasiwe wahalifu bado ipo, na tumeanza sisi hapa vizuri kwa staili ya kuizungumza, lakini kama anavyosuggest mzee wangu babu kwamba tuunde forum ambazo sisi watu wa serikali tuko tayari, na naamini jamii kwa kupitia kama wenzetu hawa ambao sisi tunaitwa harakati kwa upande wa dawa za kulevya, kwa mfano kama akina Junaid hao, akina Sabri hawa ambao wamepitia changamoto, wanajua uchungu wa hawa wenzao, kwamba tunaweza tukawanusuru nao wakawa raia wema. Kwa hiyo forum hii tuziendeleze, kwamba tuzungumze, lakini sio iwe kuzungumza peke yake, lakini tutoke katika mazungumzo twende katika njia ya vitendo. Jamani, nguvu kazi inapotea sana. Hata juzi tu last week tumepata malalamiko katika sehemu za kitalii kwamba hata hao wawekezaji ambao wanakuja Zanzibar sasa hivi wakiona mazingira kama yale katika sehemu za kitalii kwamba watu wanataka ule utalii ambao ni salama, waje waenjoy, wafanye mambo yao ni salama bila kuathiri zile norms na culture zetu ambazo tuko nazo. Lakini sasa unakuta kama ndani ya ule biashara utalii sasa hivi pia kuna ndani yake kuna uhalifu huu wa dawa za kulevya. Sasa tukisema tu kwamba kila siku tu tunakamata tunakamata, na sometimes inakuwa inatia uchungu. Maana mara moja nakumbuka mimi nimemkamata mtu, tunamhoji yule mtu lakini unakuta kwamba yeye ndo kichwa cha familia. Kumkamata kwake ukimweka ndani kwamba familia yake, yani mke wake na watoto wake wanapata shida, lakini wazee wake yeye ndo tegemezi. Lakini sasa unakuta kwamba aina ya biashara ambayo anafanya ni ya haramu, ya dawa za kulevya. Sasa ukiangalia kiserikali kwamba wajibu wetu kumkamata yule mtu na kumshtaki, lakini ukiangalia kijamii kwamba tunawaathiri watu wengine ambao wao si wakosa, watoto wake wataingia katika maisha ya dhiki, wazee wake wataingia katika maisha ya dhiki, sababu yule mtu ambaye wanamtegemea tayari anakuwa yuko behind bars. Sasa ushauri tu kwamba haya mambo tuyaendeleze, lakini tuingie katika vitendo, na serikali sisi tuko tayari, kama nilivyozungumza awali kwamba serikali yetu hii ni sikivu na iko tayari kupokea michango ya aina yote, lakini tushirikiane, sababu kwa pamoja ndio tutaweza kuibadilisha ile ambayo Zanzibar ambayo tunaitaka sisi, lakini uhalisia jamii inapotea. Na kama nilivyozungumza last week kwamba tutakamata hao wakubwa, yani wenye age kubwa, lakini na vijana wadogo wanaingia, vijana wadogo wanaingia, yani imekuwa ni kama ni trend, kama Kama ni kupasiana, anatoka huyu anaingia huyu. Sisi kwa upande wetu tunajitahidi kutoa taaluma mashuleni, tunatoa taaluma katika vyuo vikuu, tunakwenda katika vyombo vya habari, tunakwenda katika maeneo ya kijamii, lakini bado ile dhambi ya muhali Zanzibar inaendelea kututawala, kwamba mtu anaona muhali hataki kusema, na baadhi ya wazee anajisikia vibaya kusema kama mimi mtoto wangu ana matatizo haya. Unajua ni ngumu kuipokea ukiamua kama mtoto wako ameathirika na masuala ya dawa za kulevya, lakini ukiwa unaficha, huyu mmoja ataingia, lakini na mwingine ataingia. Mimi nina ushahidi katika rehab yangu, natibu ndugu wa baba mmoja mama mmoja, pengine watoto watatu kutoka katika familia moja, na wote ni wa kiume, ambao pengine wangelikuwa sio watumiaji dawa za kulevya, wangelikuwa wao ndio productive wa kumsaidia mzee wao. Lakini unajikuta kwamba hawa sasa hivi wanatibu kwamba mzee wao sasa anaingia harama za kuwatibu. Mtu ana miaka 45, mtu ana miaka 50, sio kijana tena, maana anaingia katika umri wa mtu mzima. Lakini sasa kwa sababu kwamba zile forum bado hazijawekwa, sisi tuko very strictly katika kuwakamata, lakini pia tuna, kwa sababu ni sheria imeturuhusu tuwatibu, tunawatibu. Lakini sasa peke yetu kwa kutegemea taasisi moja peke yake hatuwezi, lazima na jamii kwa upande wenu, diaspora muingie kwa pamoja ili tuweze kusaidiana. Nafikiri kwa kuanzia, niomba niwasilishe kutokana na muda.
Asante sana kabisa, jazakallahu khair. Naam, muda unatumalizikia, lakini nashukuru sana kabisa. Naam, Junaid, dakika zako mbili Junaid, alafu baadaye tuende kwa Hatibu na Nadia tufungie. Junaid, tafadhali Junaid.
Okay, asante sana nami kuweza kupata nafasi japo ya dakika 2 kuweza kuchangia, na nashukuru kuwa nimesikia wenzangu, michango ni mizuri na sote tupo katika njia moja. Lengo letu ni kuweza kusaidia ama kusaidiana kwa wale vijana wetu bado wanateseka katika utumiaji wa dawa za kulevya, ili tuweze kuwarejesha katika mfumo ambao kama binadamu wengine wanaishi. Mmemsikia babu na watu wengine ambao wananisikia, nafikiria tukiweza kusaidiana katika njia nzuri tunaweza tukapata vijana kama alivyosema Juma wa watu wengi kweli tunajaribu kuingia, si hicho anachokisema ni kweli. Hata mimi pia niko na brother pia ameingia, niko na mtu mwingine familia, lakini tunashukuru kuweza kutoka na kuweza kusaidia. Kuna wengine ambao wanaingia, kuna program nyingi zinahitajika kufanyika kuzuia. Nilisikia hata nyuma pale alipozungumza dadangu Nadia kuwa kuna program za mashuleni tunajaribu kuprevent. Kuna program pia tulifanya ambayo tunasema Be Smart Don't Start, ambayo tulikuwa tunapita mashuleni kuweza kujaribu kuwashajihisha wasiingie wale vijana, na wengine tunawakutia tayari wameshaanza kutumia bangi, tunajua kule ndo kama mtu yuko dipacha, ila tukiweza kusaidiana kwa pamoja inawezekana. Ushauri wangu tunachokizungumza hapa katika ile mazungumzo yetu ya majumuisho, ili tuweze kuingia katika action, tuangalie njia nzuri ya kuweza kusaidiwa ama kusaidiana na wenzetu, na wao wakaweza kubadilisha ukurasa mpya. Ushauri wangu ni huo, kuwa tuko pamoja. Nafikiria Mohamed umeweza kutuona ama kuweza kufanya hichi kipindi kwa ajili ya ulivyoguswa, kwa sababu kila mmoja kama nilivyosema mwanzo ameguswa kwa njia moja au nyingine, lakini tukishirikiana kwa pamoja inawezekana. Hatuwezi kuondoa tatizo sisi tu, kama nilivyosema mwanzo, tunaangalia wale waathirika, ndio wenzetu, ndio watu ambao wanaopata tabu na wanaopata shida. Tunajua tukiweza kutoana, ile biashara inaweza ikapungua soko. Mi nitasema asante sana, nashukuru kwa wachangiaji wote na michango ni mizuri. Tutakuja kwenye action tuone vipi tutaweza kulikamata gurudumu tukasogea mbele. Shukran sana.
Asante sana ndugu yangu Junaid, nakushukuru sana kabisa. Bila shaka kusema kwamba tumezungumza na kuzungumza, sasa ni wakati wa vitendo, action. Naam, Khatib ndugu yangu, ukiwa kama mwanzilishi wa miongoni mwa waanzilishi wa gumzo hili, na kuomba utupe kauli yako ya mwisho kabla hatujampa Nadia atupe kauli yake na pia atupe kinachofuata baada ya hapa. Khatib, tafadhali.
Kwa hakika sina cha kuongeza, lakini ni shukurani nyingi, ni shukurani nyingi kwa kweli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotujalia, mawazo ambayo tuliyakusanya pamoja leo yanatufikisha hapa yakiwa yanaonekana yameleta faida nyingi. Kwa hakika tuwe pamoja na kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi wanasema.
Hii session ya Ndonga ilikuwa ni hamasika kuwa pamoja nasi katika vipindi mbalimbali, wasikae mbali, tuweko pamoja inshallah.
Asante Khatibu. Naam, dadangu Nadia, tupe kauli yako ya mwisho na pia tupe a way forward. Kipi baada ya hapa kinafuatia? Nadia, tufungie kwa dakika zako mbili pia.
Asante sana Mohamed, nitajitahidi kufanya kwa ufupisho zaidi. Mimi pia niungane na wenzangu katika kutoa shukurani za dhati kabisa kwa washiriki wote. Sitaweza kumtaja mmoja mmoja, lakini shukurani za kipekee zije kwako. Tulizungumza hili suala na hukubisha tukaweza kulifanya na alhamdulillah linaendelea vizuri. Lakini pia nitoe shukrani kwa ndugu zetu ambao wametumia waathirika wa madawa ya kulevya hawa, kwa sababu wao wameamsha changamoto kwetu sisi na mpaka tukafikia kulifanya jambo hili. Wameshare experience zao na sisi, wamekuwa ni watu ambao wawazi, wanatoa ushirikiano mkubwa. Tumejifunza, nikiri wazi, tumejifunza kwamba watumiaji wa madawa ya kulevya, ule uhalifu ni sehemu tu ya athari ya matumizi yao, lakini ni watu kama watu wengine na ni ugonjwa sisi tumeuona kama magonjwa mengine, yanatofautiana namna ya uingiaji na namna ya kutibu. Kwa hiyo tumepata experience kubwa kupitia wao, tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwao, vimekwenda kubadilisha mitizamo yetu juu ya kuwaona wahalifu na kubadilisha sasa kuona kumbe ni wagonjwa ambao wanahitaji misaada. Lakini pia nitoe shukrani kwa taasisi za serikali ambazo zimeshirikiana nasi, Tume ya Kurekebisha Sheria, Tume ya Kupambana na Madawa ya Kulevya, viongozi wa dini, wanasheria mbalimbali waliokuwa na sisi hapa na wenzetu ambao tuko nao pamoja kwenye jumuiya, sitaweza kumtaja mmoja mmoja. Niende kwenye way forward. Way forward tumesema leo tunafanya majumuisho ya Ndonga-Talk, lakini leo ni mwisho wa kuzungumzia Ndonga kwa sasa, kwa sababu tuna vipindi vingi vya kuvifanya, lakini vyote tuna shughuli zote tunazotaka kuzifanya kwenye kijamii, kwanza tunajaribu ku build up awareness, tunazizungumza, tusikilize michango, maoni na misaada, ili sasa tukiingia katika kuzifanyia kazi iwe tumeshakusanya kutoka sehemu nyingi na tujue tunakwenda katika mwendo upi. Kwa hiyo tumepata kwa kutosha, tutasema kwa kuanza sasa kuingia kwenye hatua kwa upande wa Ndonga-Talk, lakini sasa tunaanza kwenda kuamsha kwenye upande mwingine wa masuala ya udhalilishaji ambayo kwa sasa kwa hapa nyumbani kwetu Zanzibar haipiti siku bila ya kusikia kesi ya udhalilishaji. Mtoto kabakwa, mtu gani, yani ni mambo yamekuwa kama ni daily routine, lazima kitoke kitendo hicho. Waathirika ni wengi sana, hatuwezi kulifumbia macho. Kwa hiyo tunataka sasa kuzungumza na kuhusiana na swala hili, na tumeshaanza mazungumzo, mimi binafsi na wenzangu wengine tunashirikiana, tumezungumza na wenzetu kutoka ofisi ya waandishi wa habari wanawake TAMWA, ambao kwa Zanzibar utasema na wao wako katika front line ya mapambano haya ya udhalilishaji. Lakini pia pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa mjini kuna afisa ambaye anahusika na masuala haya ya vijana, kuhusu elimu, kuhusu afya, kuhusu kila kitu kuhusiana na vijana. Pia nimekwenda kuonana naye, tumefanya naye mazungumzo. Tuna mpango pia sasa kwenda kwenye wizara husika kuona nani tunaweza tukashirikiana naye pale, lakini pia kwenda kwa mtakwimu mkuu kupata takwimu, sababu sisi tukienda katika hizi harakati tunazipata, lakini hatuwezi kuzitoa, hatuko authorized. Kwa hiyo tutawaomba wao waingie kwenye vipindi vyetu waweze kutoa takwimu za hizi kesi za udhalilishaji. Mtaweza kwa pamoja sote kuweza kuona ukubwa pia wa suala hili kwa sasa kwa hapa zetu kwetu Zanzibar. Kwa hiyo naomba nitangulize shukrani zetu za dhati kabisa kwa ambao wamekubali kushirikiana nasi katika vipindi vyetu tunavyotegemea kuanza Ijumaa. Lakini pia narudi tena kutoa shukrani kwa washiriki wote wa vipindi hivi vya Ndonga-Talk ambao wanashiriki sasa hivi katika vipindi vyetu, bado wanayo fursa ya kuendelea, kwa sababu masuala yote tunayozungumza ni masuala ya kijamii.
Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono, mwendelee kubaki kuwa nasi katika kuyazungumzia na kujaribu kuyatafutia ufumbuzi haya masuala yote yanayoikabili jamii yetu. Kwa pamoja tunaweza na lazima tushirikiane. Inshallah Mwenyezi Mungu anaona jitihada zetu, tumeweza kupunguza, tutapunguza, lakini kama hatukufanikiwa, angalau tumechukua hatua japo moja katika kusaidia kupunguza matatizo katika jamii. Naomba niwasilishe na naomba nirudishe kwako Mohamed, na shukurani zaidi zitarudi kwako kwa kukubaliana nami niseme katika kulifanya hili na tumekuwa tukiendelea kushirikiana kwa vizuri sana. Asante sana Mohamed.
Naam, ndugu yangu Nadia, shukrani nyingi. Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru kutujalia. Kwa hakika tunamhimidi yeye kwa kutujalia kwamba kutupata ilhamu kufanya jambo hili na kuweza kulifahamu mpaka alipofikia hapa. Kwa hakika tunaamini kwamba ni njia moja katika njia za kumridhisha yeye katika tunapopambana kuisaidia jamii yetu, maana tunapambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wetu, manake ametuahidi kwamba unapookoa mtu mmoja ni kama umeokoa umma mzima, na vile unapomwangamiza mtu mmoja kama umeangamiza umma mzima, kwa sababu madawa ya kulevya yanaangamiza. Kwa hivyo tunapojaribu kuwaokoa watu, maanake tumejaribu kutekeleza wito wa Mwenyezi Mungu wetu, na Mwenyezi Mungu atulipie kwa hili, atuchukulie kwamba ni njia ya kutaka radhi zake. Basi nawashukuruni nyote kabisa, nyote nyote ambao mmeshiriki tangu mwanzo mpaka mwisho, ambao mmeungana na sisi katikati, ambao mmeungana na sisi mwisho, nyote ni katika sehemu ya juhudi hizi, na bila shaka kama ambavyo umesema hapa dadangu Nadia kwamba kutoka kuanzia wiki ijayo tutaanza gumzo jingine jipya, halitakuwa Ndonga, itakuwa ni kitu kingine, tutatoa jina lake litakapokuwa wiki hiyo inshallah, lakini itakuwa ni mazungumzo mengine, gumzo jingine kuhusu kadhia ambazo zinatuhusu Zanzibar, na hasa ni kadhia hii ya udhalilishaji na mambo mengine yanayohusiana nayo, udhalilishaji, ubaradhuli, mambo yote ambayo yamo ndani yake, ambayo yamekuwa sehemu ya jamii yetu, sehemu chafu manake ya jamii yetu. Lazima tukubali kwamba ni sehemu ambayo inatuumiza sana kama anavyotuumiza madawa ya kulevya. Kwa hivyo inshallah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tukutane hapa wiki ijayo kwa ajili ya mazungumzo mengine. Hapa tunafunga kwa maana ya gumzo, lakini kwa maana ya vitendo ndio vinaanza sasa. Bila shaka tumeshaanza mawasiliano huko na babu kama alivyo ambavyo ametushauri na ndio inshallah tutakavyokuwa tujaliwa na Mwenyezi Mungu, tutaunda aina fulani ya initiative ambayo inshallah tuko pamoja sote, Bwana Juma Waziri Kheri, Babu na aliyopo hapa Nadia Khatibu, Junaidi, wengine wote na Bahan. Bila shaka nisema mapambano haya Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah tutaweza kuyafanikisha. Basi niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.